Karibu Mheshimiwa Rais. Hakikisho la rais wetu.
Kwa mara ya kwanza katika historia, sherehe za Madaraka ziliongozwa na Rais Kenyatta katika kaunti ya Nakuru. Dhifa iliyosheheni maonyesho ya kila aina,
Kitengo cha wanaume.
wenyeji wa Nakuru wakipata uhondo wa kutosha. Licha ya vinara wa CORD ambao walikuwa wamepata mwaliko kutoka kwa rais walipokuwa kwenye mankuli katika ikulu ya Nairobi hapo jana kususia hafla hiyo. Minong'ono kuhusu waliafikia yapi kuhusu mabadiliko yanayoshinikizwa na CORD kwenye tume ya uchaguzi ikizimwa na kauli hii kutoka kwa rais na naibu wake.
Those who are telling us that we should go back and public business be decided by a few people over a cup of tea in a tete-a-tete, they are taking us backwards.
Haiwezi kuwa ya kwamba mambo lazima iende vile mtu mmoja au watu wachache wanataka. Inakuwa ngumu sana.
Rais Kenyatta na Ruto wakisisitiza kuwa katiba imezipa asasi, tume huru na afisi za kikatiba mamlaka ya kutoa mwongozo kwa maswala yenye umuhimu kwa wananchi na kuwanyima viongozi mamlaka ya kufanya mambo kiholela.
It is not possible that if you do not like a decision by an institution that made a decision that is not favorable to you, you say that institution should be disbanded. It is not possible that if the judiciary makes an unfavorable ruling, you say the judiciary should be dealt with.
Na tufuate ile sheria ambaye imewekwa. Kwa sababu ikiwa mimi nikikasirika ati mimi niende nifanye yangu, wewe ule mwingine, na sheria bado iko. Jameni,
Kimsingi, Rais Kenyatta akiwakumbusha viongozi wa upinzani kuwa walikuwa kwenye mstari wa mbele kuipigania katiba ya sasa,
kuniita mimi sijui watermelon, sijui mchana natembea green, jioni natembea na nikuongea. Mimi nikasema wachana na mambo, tupitishe hii katiba vile ilivyo.
wakiwataja wapinzani kama mandumakuwili wa kusherehekea uamuzi wa mahakama kuruhusu mkutano leo Uhuru Park, lakini kupuuza maagizo kuhusu maandamano.
We expect them, therefore, to respect the same court that gave them the permission to hold their rally today, that has told them they cannot continue to torment the country with demonstrations every Monday.
Sina mashindano na mtu yeyote. Hata jana mliona nilialika wenzetu nikawaambia tuendeni Afraha, hii madaraka ni yetu sisi zote. Sijui ni kwa nini hawakuja, lakini mimi niliwaalika.
Je, mustakabali utapatikana kufikia Jumapili au mambo yatakuwa ni yale yale wiki ijayo? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.